Mwanafamilia, karibu sana, tupo mtaani kwetu na hakika mtaa wetu fahari yetu na Lushoto yetu asili yetu, ndipo tulipo leo. Tupo na Rizo Boy ambaye ni fundi wa kuweza kushona, lakini pia ni kijana ambaye yupo talented sana, yupo gifted kwamba anashona, lakini pia anafanya na sanaa ya mziki wa Bongo Flava, kwamba anakuambia kwamba yani hakuna kuchagua show kwenye kupambana, lazima tufikie malengo. Rizo, mambo vipi mzee?
Ah, mambo safi ndugu.
Uhakika?
Ah, uhakika ndugu.
Bwana, hongera na pole kwa majukumu.
Ah, asante ndugu yangu.
Bwana, mimi tangu nimekuja hapa nimekutana na watu wengi wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, na bila shaka ni kwa sababu ya huduma ambayo unawapatia. Labda Rizo, nini siri ya huduma ambayo unapatia wateja wako?
Ah, unajua ukifanya kitu kizuri watu lazima wafike maeneo hata kama uko mbali yani, uko mbali vipi yani. Lazima mtu afike yani.
Sawa, kuna mwanafamilia ambaye sasa hivi anakutazama, mimi nimwambia unaitwa Rizo. Labda angetamani kujua kwamba wewe jina lako halisi ni nani?
Ah, hilo hilo Rizo linajulikana mtaa wote huo.
Rizo Boy.
Eh, Rizo Boy.
Okay, fine. Sasa nashuka kwenye stendi ya mabasi pale Lushoto mjini. Natamani kufika ofisini kwako. Napataje location ya ofisi yako?
Ah, location hapo. Yaani ukiuliza mtu yoyote hapo hata hapo stendi hapo anakuelekeza tu kwa Rizo sehemu fulani hivi. Namba ngapi nini kibanda vimeandikwa hapo.
Hapo juu.
Eh, juu kwenye mlango hapo.
Okay, fine. Mwanafamilia, wewe ni Rizo, tunaanza safari yetu ya dakika kadhaa za kuzungumza naye Rizo Boy mnyama ambaye anakuambia anakutolea kodi kwa namna yote ambayo unaitaka ile. Tuko naye ndani ya nyumba, ndani ya ofisi yake. Mambo ni mazuri kabisa. Hii ni sauti ya mjukuu wa bibi na babu, first born baba na mama, si mwingine ni Fredrick Leonard Vuli. Mnamo miaka 1990 na ndipo ambapo jina hili liliandikwa kwa mara ya kwanza kwa wino wa typewriter na msajili wa vifo na vizazi. Lakini pia wazazi wakatamka kwa mara ya kwanza, ndivyo leo najua tu kwamba utaitwa Fredrick Leonard Vuli ni mimi. Yes, Rizo. Mbali na hii issue ambayo unafanya hapa, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi hii?
Ah, changamoto ni nyingi ndugu.
Ndio.
Unajua kwenye kazi hizi unaweza ukashona nguo fulani hivi, labda mtu anakuelekeza hivi, akija umeongeza manjonjo yako anakuambia wewe hivi sijapenda hivi. Kwa hiyo ndio changamoto hizo yani.
Na unajisikiaje pale ambapo umeongeza manjonjo, wewe ukaona kabisa kazi inazidi kuwa nzuri afu jamaa anakuja anaikataa?
Ah, ndio hivyo kwenye kazi ndio hivyo yani. Yaani unajua unaweza ukafanya ukaona kitu kizuri yani.
Ndio.
Alafu mtu akaona sio kizuri yani. Si unajua?
Okay.
Ile inategemea na mazingira yani. Unajua Lushoto huko Uswazi ila tunakaza nayo hivyo hivyo yani.
Wanasema Lushoto ni mji wa kitalii. Na kama Lushoto ni mji wa kitalii ambao wanakuja watu wengi wa mataifa ya ughaibuni, labda wanapokuja watu wa mataifa ya nje ambao hawajui Kiswahili, mzunguko wako katika kuwahudumia umekaaje?
Ah, si unajua mwanangu, huko acha ndugu yangu.
Sawa, Rizo bwana anakuambia kwamba anahudumia mtu yoyote, lakini anyway unapofika wewe uwe mzungu, uwe Mwafrika, Mbongo, Mkenya, Mrwanda, Burundi, anaweza kuhudumia Rizo Boy.
Yani kila aina yani.
Yes. Bwana, wanasema kwamba nyie ambao ni mafundi, kuna watu wana sifa zifuatazo: vinyozi, lakini pia na mafundi nyie ambao mnashona hapa na pale. Si kwamba mnamiliki piskali kinoma. Hii imekaaje?
Ah, hamna mwanangu, inategemea na akili ya mtu unajua. Yaani kwenye kazi kuna changamoto kama hizo nini zipo yani. Popote yani.
Haya, sasa kwa mfano sasa wanasema hakuna kipengele kigumu kama kumpima mtu. Kwa mfano mimi hapa niende ama nije hapa nikute ananipima binti ama aje binti akute unampima wewe. Hii changamoto ama ni changamoto ama ni fursa kwako kuweza kukutana na hali kama hiyo?
Ah, kwenye biashara mwanangu hamna kuangalia ujue. Maana ukifanya hivyo itakuwa upati hela sasa.
Ah, kwa hiyo anayekuja yoyote ile kipimo kinapita.
Yaani yoyote yani kipimo kinapita yani.
Labda ushakumshonea binti nguo alafu akaja akawa ameongezeka kidogo baada ya kuja kuchukua nguo yake.
Hamna, yani ujue nini? Kwenye kupima yani lazima kuna nchi unaongeza yani.
Kama chingapi?
Unaangalia kwanza na mtu mwenyewe yani kama ni bonge, unajua huyu kwamba akija wiki ijayo hapa lazima umeongezeka kama nusu inchi hivi. Kwa hiyo lazima ukipima hivi uongeze kama nusu inchi hivi. Si unajua?
Ni ipi rahisi, mtu kuongezeka ama kupungua?
Ah, kuongezeka ni ndio mara nyingi yani.
Mtu anakuwa ameongezeka kidogo.
Eh.
Okay. Sawa. Rizo, mbali na hivyo bwana, mimi ni mwanafamilia sasa hivi. Tunatamani kujua kwamba nje na kazi hii ambayo unaifanya, labda ni kazi gani nyingine ama ni kitu gani kingine ambacho unakuwa unakifanya nje na kazi ya kushona?
Ah, mara nyingi ni kushona tu. Unajua muziki ni ile mara moja moja tu, unajua? Kama sisi hatutumii pombe, bangi, hatutumii hiyo. Kwa hiyo vibe yetu ni si muziki yani.
Vibe ni music.
Music yani.
Bwana Mario Bad anaitwa Badman from Bad Nation.
But yeah.
Mario bwana ametoka garage mpaka kwenda kuwa msanii. Right now tupo na Rizo ambaye naye yupo chimbo anakushonea nguo, lakini pia naye ni mwimbaji. Rizo, watoto wanapenda sana flavor za kibongo right now.
Hebu mpe mtoto flavor kidogo.
Ah,
Yes, Lizo anakuambia kwamba flavor zipo na yeye anakuambia hatumii bangi, hatumii pombe, ila mizigo ipo.
Eh, mizigo ipo.
Kwa namna moja ama nyingine mtembelee Lizo, mambo yaweze kuwa mazuri kabisa, uweze kuona nyimbo zake na kuweza kuendelea kuenjoy. Yes, we back again na kikubwa Lizo. Hebu mkaribishe mteja wako katika ofisi yako.
Ah, wateja wanapajua mwanangu, yaani yote anapoulizia kwa Lizo.
Aliyoko nje ya Lushoto.
Eh, hata kama yupo nje akifika stendi tu hapo kuuliza kwa Lizo wapi hapa? Eh, au jina lingine Masolado.
Oh yeah.
Eh, anaelekezwa.
Yes, we back again mwanafamilia, na kushukuru sana na nikupongeze sana, hakika imekuwa ni nzuri kabisa. Tumeongea mimi pamoja na Lizo, lakini nia na dhumuni ni kuweza kuonyesha namna gani ambavyo vijana wanapambana na kuweza kuyafikia malengo yao. Lizo amekwambia sio kushona tu, mpaka music anakuwa anapiga, lakini mbali na hivyo pia ni kijana ambaye bwana anakuambia yupo smart kwenye kazi yake, hajalishi wewe ni mtu wa namna gani, naweza kufanyia kazi, yuwe wa kiume wa kike, ndio fanya kazi na Lizo. Mimi ni Fredrick Ronald Vuli, uwe na wakati mwema, karibu sana, endelea kushirikiana.